Naitwa Gabriela Ernest Inju,
Eh,
ni mkazi wa Songea Ruvuma, mtaa wa Mji Mwema, kata ya Mjimwema A Majengo.
ndio.
Nilipotelewa na mtoto mwenye miezi 11. Yani kuna wadada walikuja saluni kwangu kusuka. Alikuja mteja wa kwanza, nikamsuka na karibia kummaliza, akatokea mteja mwingine akataka na yeye huduma ya kusuka. Kwa mtoto wangu alikuwa ananisumbua sumbua. Alipokuwa ananisumbua akaniambia, nipe huyo mtoto nikushikie nikubembelezee, nenda kuangalia na hapo nyuma hapo mafuta. Nikasema haya. Alivyoenda kumchukua yule mtoto, akamchukua mtoto akambeba, akaenda naye huko anakojua yeye. Mimi nikajua tu ameenda sio mbali, atafanya atarudi. Nikasema nikawa nammalizia yule kumsuka, nilivyomaliza kumsuka yule dada alikuwa akaniaga, yule niliokuwa namsuka, mimi naondoka naenda sokoni. Nikasema sawa. Basi nikaa namsubiri sasa yule aliyobeba mtoto, nikasema huyu atakuja sasa hivi. Nimekaa nashangaa mtu aje. Baadaye sasa ndo akili kama ndo yaani kama ni sijui kama nilipitiwa, sijui hata sielewi. Ilipofika saa 9, maana ilikuwa majira ya saa 7:30 inaelekea saa 8 8 hivi. Kwa yani saa 1:30 ilipopita, nikaanza kumkumbuka yule mtoto, nikaanza kumtafuta. Nimtafuta kujaribu hapa na pale, sikumuona. Nikajaribu kuulizia majirani, nikaenda kwa balozi nikamweleza. Basi ndo balozi akaniambia nenda kwa mwenyekiti. Nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akanielekeza nenda naniliu, nenda polisi, kituo kidogo cha polisi Matalawe. Nikaenda nikaripoti Matalawe, akaniambia nije kituo kikuu. Ndo kituo kikuu ndo hivyo wanafanya bado utafiti.
Okay.
Na sijui sasa
Au wadada ni watu ambao unawafahamu?
hapana.
Mm.
Wadada mimi siwafahamu, na mara ya kwanza kuja saluni kwangu. Ni wadada tu wa miaka kama kuanzia 25 kushuka chini.
Okay. Ni sura ambazo unahisi ukiziona tena unaweza ukazifahamu?
Ndio, naweza nikazifahamu kwa kweli.
Unasema kama ulipitiwa, yani ulipuliziwa madawa au?
Sijui, yani sijui labda kama alinipulizia dawa mimi nilikuwa sielewi. Kwa sababu nilivyokuja kushtuka saa 1:30 ilikuwa imeshapita. Nakuja kukumbuka saa 9. Nakuja namwaza mtoto wangu mpaka sasa hivi.
Na
Maana tangia muda huo nilikuwa nimekaa tu nimelala wala siwazi. Nimekaa tu siwazi lolote. Ilipofika saa 9 ndo nikaanza kumkumbuka mtoto.
wewe una watoto wangapi?
Nikaanza kumtafuta. Wawili.
Okay. Sawa. Mpaka sasa hivi juhudi ndo zinaendelea kufanyika.
Zinaendelea kufanyika. Nashukuru Mungu, jeshi la polisi liko pamoja na mimi, linanisaidia kutafuta.
Asante.
Naitwa Alima Kasim Ngonyani. Mimi huyu ni mtoto wa wifi yangu. Jana ni muda wa saa 8 hivi. Nimekaa pale nimelala ndani. Baadaye anakuja mtoto wangu Alfu, anakuja kuniita, mama, mama, mtoto wa dada amepotea. Mtoto gani? Gulo, wamemuiba watu. Pale baadaye nikaa nimeamka, nitoka nje. Toka nje nakutana na yeye. Ananiita, shangazi, Gulo wamemuiba. Nikamwambia swala lazima twende kwa mwenyekiti. Tukawa tumetoka pale tumeenda kwa mwenyekiti. Kuja kwa mwenyekiti, tumeelezea pale mwenyekiti tumeshaifika tayari kuja kwako. Baadaye akasema basi kama hivi nendeni msikitini. Tukawa tumetoka pale tumeenda msikitini, kuja pale kwa shehe yule shehe akasema kama ingekuwa amepotea kwa mazingira na nani tungemtangaza kutokana kwa sababu ameibiwa, muende polisi. Tukawa tumetoka pale tumeenda kituo kidogo Matalawe. Tulipofika pale kituo kidogo akatuambia nendeni kituo kikubwa. Sisi hii kazi ni ngumu, nendeni kituo kikubwa. Tukawa tumefika kituo kikubwa hapa. Kuja hapa kwa kweli jeshi la polisi kama mtupokea vizuri hapa. Tukawa tumetoa maelezo na tumetoka hapa na wale polisi moja kwa moja mpaka Mji Mwema Hei. Tumeshirikiana kwa pamoja, tumefika pale, tumefanya utafiti na akawa wamepeleleza pale. Tukarudi tena kituo kikubwa. Toka pale tukawa tumetoa mtasari pale, akawa ameitwa shangazi yangu ndani, akawa ametoa maelezo mle ndani. Baadaye ya hapo akatuambia nendeni basi, tutaonana kesho asubuhi, mripoti tena wapi? Ni hapa. Kwa sababu kwa kweli swala kipindi tumelipokea tukawa tumeumia sana. Mimi baadaye nikaa niwapigia ndugu wote, jamani, mjukuu wetu ameibiwa. Kwa hiyo wote tunatakiwa tukusanyike, tujue tunafanyaje.
Kweli asubuhi kwa wamekusanyika ndugu wote wa kutoka Peramiho wakawa wamefika, kwa Amani Makolo mamake mzazi akawa amefika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tuko hapa polisi tunaendelea kufanya uchunguzi wa huyu mtoto.
Asante. Wewe majina yako unaitwa?
Alima Kasim Ngonyani.
Na yule mwenyewe anaitwa nani?
Gabriela.
Ah, sawa.